Ndugu wanahabari, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uhai na kutuwezesha kukutana leo hii hapa. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, sekta ya madini katika mkoa wetu imekuwa miongoni mwa sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi katika nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, kwa kuliona hilo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Wizara ya Madini, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ya TanTrade, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chunya na makampuni ya masoko ya One Voice, tumeandaa maonyesho ya kwanza ya teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya, ambapo yatafanyika wilayani Chunya tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, maonyesho haya kwetu sisi ni muhimu kwa sababu yanatoa fursa kwa wananchi wetu, wafanyabiashara na wachimbaji kuweza kukutana pamoja na kubadilishana mawazo na kufanya biashara ya madini kwa uhakika zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Tunawakaribisha makampuni mbalimbali, wawekezaji katika sekta ya madini, wananchi wa mkoa wa Mbeya waweze kushiriki katika maonyesho haya. Tumekuja na ubunifu wa hali ya juu sana katika maandalizi ya jambo hili. So far maandalizi yetu yamefikia asilimia 60 mpaka 70. Lakini kipekee niweze kuwapongeza wanahabari kwa umoja wenu kuja kutuunga mkono katika jambo hili. Tunahitaji sana sapoti yenu katika jambo hili. Tuweze kusimama pamoja, tuweze kuitangaza Mbeya yetu. Kwa nini maeneo mengine wameweza, sisi tushindwe? Kwa hiyo kazi tulionayo ni moja, kutengeneza rekodi na historia mpya katika mkoa wetu wa Mbeya.